Waziri wa Ireland anayeshughulikia diaspora na maendeleo ya nje, Ciaran Cannon, amesisitiza umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari katika kukuza demokrasia na maendeleo ya nchi yoyote duniani. Akizungumza katika ziara aliyoifanya katika kampuni ya Mwananchi Communications Limited, Waziri Cannon amesema vyombo vya habari vilivyo huru ni kichocheo kikubwa cha maendeleo.
In Irish Aid and Ireland as a whole is very, very happy to support free, independent, quality journalism, and that's exactly what you're doing right here. And you used a phrase earlier on, Francis, a voice for the voiceless.
Yes.
I thought that was pretty powerful. The ambassador was telling me on the way over that you covered a piece recently about the construction of a road where people's homes were being destroyed as a result, and there was a specific reaction and a very positive reaction.
We serialized that story.
Yes, yeah. So that's exceptionally important.
For a week, yeah.
And that's why we're happy, because ultimately what we in Ireland want to see happening across the world is healthily functioning democracies in all parts of the world, where the citizens' rights are at the center of citizens' rights and the citizens' needs are at the center of our democratic functioning. And not to have a voice for the voiceless, not to have a normally functioning, healthy, high-quality journalistic endeavour in a country is a serious deficit in any country.
Amesisitiza kuwa licha ya kuwa sauti kwa walio pembeni, lakini vyombo vya habari huru hutoa fursa kwa watu kujadili masuala mbalimbali yanayowahusu. Akizungumza awali, mkurugenzi wa MCL Francis Nanai alimweleza waziri huyo kuwa kampuni ya MCL ambayo inachapisha magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti inajitahidi kuwapa waandishi wake uhuru wa kuifanya kazi yao. Hata hivyo, Nanai amesisitiza kuwa uhuru huo unaendana na uwajibikaji kwa kuhakikisha kuwa uandishi unaofanyika unawanufaisha Watanzania. Kwa upande wake, mhariri mkuu wa MCL Bakari Machumu amemwambia waziri huyo na wajumbe wake kuwa MCL imenufaika na misaada kutoka Ireland kupitia mfuko wa vyombo vya habari Tanzania TMF, ambayo imetoa ruzuku kwa ajili ya mafunzo na utendaji kazi.